Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo Daktari Samia anayotaka kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe. Sambamba na hilo, sheria yetu ya ardhi imeweka bayana, lakini pia tuna mabaraza ya kata ya ardhi kwa pale ambapo waziri wa ardhi, nyumba na makazi ataona inafaa kwa mamlaka yake kuleta mabadiliko chanya ya kumsaidia kufanya kazi na kuboresha utendaji wa Wizara ya Ardhi, chama kiko pamoja naye na kitamuunga mkono ili tufike hatua taifa letu liondokane na kilio na migogoro mikubwa inayoumiza wananchi inayotokana na sekta hii. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kupima na kuhakikisha tunakuwa na matumizi bora ya ardhi ili tuweze kuondoa pia migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Sambamba na hilo, kati ya taasisi za hifadhi zilizoko chini ya wizara yetu ya maliasili, kati ya tawala za serikali chini ya wizara ya Local Government wanaohusika na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa, lakini pia na kuweza kuyalinda maeneo ya wazi yaliyoweza kuainishwa katika sheria yetu kwa ajili ya matumizi ya umma. Ndugu zanguni, nimesema hili eneo kwa sababu ni eneo nyinyi nyote mliokuwa kwenye ziara na Watanzania wote mliliona. Hata tumefika mahala tumekuta watu wamepigwa mapanga kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Tumefika mahala tumekuta watu wamechomewa nyumba kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Kwa ni wizara muhimu na nyeti yenye kuleta taswira chanya, tukiendelea kuunganisha nguvu ya kumtetea na kumlinda hasa yule ambaye ametambulika kisheria na amewekewa utaratibu wa kulindiwa haki zake. Lakini katika eneo la pili ambalo tumeliona pia ni mwendelezo tu wa dhuluma. Ziko dhuluma nyingi za kibiashara, ziko dhuluma nyingi ambazo zimefanyika ya kati ya mtu na mtu, na kwa lugha nyepesi kwamba watu kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, nalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye ziara yetu, na hili kwa kweli tutaendelea kuomba mamlaka husika, hasa viongozi wa kiserikali kwa sehemu ya suluhishi, kwa sababu haya mambo mengine mnapoaminiana, maana yake ni mazingira mtu anayatengeneza ya kuaminika. Nikuta kesi moja sehemu moja, miongoni mwa kesi nyingi, amewaamini watu akaanza kuwapa mzigo, mfanya biashara anauza, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, afu baada ya pale kapotea yule mtu. Anaanza kufuatilia, anaambiwa haya, hela yako tunaitambua, deni lako tunaitambua, deni lako tunaitambua. Mwisho wa siku hata zile nyaraka alizokuwa nazo zinaweza kumsaidia kupata ushahidi wa kwamba aliwauzia, nafikiri kwa ni pale Njombe amewauzia, wakamuomba basi tunaomba nyaraka zako tukuandalie malipo. Alivyowapa zile nyaraka wakapotea na nyaraka. Sasa hana nyaraka na wale watu wameshachukua ule mzigo si miaka mingapi. Nyinyi wenyewe mashahidi, tumeenda Songea tumekuta kesi ya wananchi wanadai zaidi ya bilioni 7, wameuza mahindi. Mtu kanunua mahindi kawalipa, kanunua mahindi kawalipa, baada ya pale kapotea. Wanahangaika wampate wapi, na ni wananchi wengi, idadi inazidi hata watu 10,000. Kwa hizo kesi pia zipo, na sisi mngepata muda, ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, chukueni ilani yetu hii, ilani 2020-25, mwende kwenye ukurasa wa 160, 160 kuanzia 161, ile sura ya 6, utaona utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi. Mkisoma hapa mtapata kila kitu, kwa sababu wakati mwingine wanasema huyu Makonda anafanya kwa amri ya nani, mbona anafanya kila kitu?
Tujisomee tu kitabu hiki kwa sababu huu ndio mkataba tulioingia kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi, na sisi mlipotupa ridhaa tukaunda serikali. Kwa hiyo mengi tunayoyafanya yamejikita hapa. Mtaona mpaka miundo ya mahakama na ahadi ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha inaboresha na kubadilisha, kuuisha, kutengeneza sheria ili kuhakikisha kuna utawala bora, utawala wa sheria sambamba na kutatua kero za wananchi. Lakini jambo la tatu, watu wanasikilizwa kero zao. Tatizo tulilonalo sio kusikiliza kero za wananchi. Tatizo tulilonalo ni viongozi kutokutatua kero za wananchi. Kusikiliza sio tatizo. Tatizo tulilonalo ni kutokutatua kero za wananchi. Na ndio maana kila ukienda mahala utaambiwa ya kwamba nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani. Wananchi wamejikuta wana idadi ya watu au wana idadi ya viongozi waliowapelekea kero zao, lakini viongozi hao hawakuwahi kutatua kero zao, jambo ambalo limetufanya kwa kweli tumejikuta tuna mambo mengi hapa penyewe makao makuu Lumumba, Dodoma. Ofisi yetu inapokea watu wengi sana kwa siku, wanafika 100 mpaka 200, na wote ukiwasikiliza anakuambia nimeenda kwa fulani, nimeenda, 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 amesema nini? Hakuna jibu alilopata. Kwa maelekezo ya chama, kila aliye na nafasi, kila aliye na nafasi ana wajibu wa kutatua changamoto aliyopelekewa na mwananchi. Na afahamu ile ofisi sio yake, ni ya umma. Kutokutatua changamoto za wananchi ni kuendelea kulimbikiza matatizo na kuwafanya wananchi wachukie serikali yao au chama chao, wakati wewe ni mwakilishi katika nafasi hiyo. Na ndio maana siku zote nasema, fikiria kwenye hiyo ofisi Daktari Samia angekuwekea kamera kukuangalia muda unaokaa ofisini, namna unavyowasikiliza wananchi, mambo unayoyatatua katika hilo eneo. Na ndio maana tumemwandikia waziri wetu wa nyumba na makazi ya kwamba ifike hatua hata maafisa ardhi wapime wametatua migogoro mingapi kwa muda gani, lakini pia wanakuwa proactive kwa kiwango gani. Sio unamkuta mtu yuko pale kwenye sekta ya ardhi ndio afisa ardhi ndio kamishna, hashughuliki na jambo lolote lile, hana utatuzi wa jambo lolote lile. Na ukimkuta anakimbizana na faili, ni ile faili ambalo ameahidiwa commission kwamba ukifanya ile jambo likitoka hii document, nikipata tu hati yangu na pasenti yako. Hatutaki, kwa sababu huku pia tumeweka bayana kuanzia ile sura 121 na kuendelea kwenye ilani yetu 2020-2025, rushwa ni adui wa haki. Kwa viongozi tusitatue changamoto za wananchi kwa sababu tunawafahamu. Tusitatue changamoto za wananchi kwa sababu tumeletewa na watu tunaowajua au na watu tunaowaheshimu na kuwaogopa au na wakubwa zetu, bali tutatue changamoto za wananchi kwa sababu wana haki ndani ya taifa lao kupata huduma ndani ya serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumebaini pia kuna swala la ukatili, ukatili wa watoto, ukatili wa kina mama na unyanyasaji katika maeneo kadha wa kadha. Nalo hilo tunawekea utaratibu ili tuweze kulifanyia kazi. Lakini kwa kifupi, ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa, jambo ambalo nataka niwashukuru wananchi wote wa mikoa 23 tulikopita.
Kuanzia Kagera uende na ukanda wote mpaka Mara, uje kote Pwani, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga ile, Arusha, kote kwenda mpaka Manyara, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Kigoma yenyewe, Rukwa, Katavi, Songwe, uje mpaka Mbeya, kote tukopita, Iringa, Njombe, Ruvuma, huko kote huko tunawashukuru sana wananchi kwanza kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano yetu, na hakuna namna yoyote ile unaweza kaelezea zaidi ya upendo na imani mlionayo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na matumaini yenu kwa chama chenu ya kwamba mkienda Chama cha Mapinduzi mkapeleka jambo lenu mtapata majibu. Lakini la pili, nawashukuru sana wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote tuliyopita, tukianza na Dar es Salaam yetu hapa tulipoanzia kwa mzee wetu Kimbisa pale, ukienda kote kwa Mheshimiwa Martha Mlata pale Singida, kote hata kwa marehemu mzee wetu pale Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, kwa kweli Mwanza yenyewe tunawashukuru sana, Geita, Kagera, Kigoma yenyewe, Mbeya huko, Rukwa, Katavi, kwa kina mzee Odo kule Ruvuma. Ninawashukuru sana wenye viti wa mikoa, tunawashukuru sana waneki wa mikoa yote, kamati zote za siasa. Sambamba na hilo, wanachama na viongozi wa jumuiya zote, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT, kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja kuifanya kazi ya chama ndani ya chama na kazi ya chama nje ya chama, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani wa chama chetu cha Mapinduzi. Bila nyinyi viongozi wangu wa chama hakuna jambo tungefanya. Heshima hii mliotupa ni kwa upendeleo mkubwa wa heshima tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na matumaini ya wananchi wao dhidi ya serikali. Wanasema asiyeshukuru basi ili kupewa hata kingine.